Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Masemo, ninatokea Kongo, ninaishi hapa Ireland, nina mwaka sasa. Nitafuta kushukuru Mungu kupitia mtumishi Elibariki Sumbe. Nilikuwa nikimfuatilia sana wakati nimefika ku online, ku YouTube, Facebook. Namshukuru Mungu kwa matendo aliweza kunisaidia, kuniponya. Namshukuru Mungu sana. Mungu aendelee kupewa sifa na shukurani, kwa maana anabaki kuwa Mungu. Nilikuwa na tatizo kwa kufanya tendo la ndoa mimi na mke wangu. Nilikuwa sina ile upendo zaidi kufanya ile tendo la ndoa na mke wangu. Ni kama nilikuwa niko nafanya kama natafuta kufanya tendo la ndoa, nakuwa kama sitaki, sijui nitaweza nika explain aje, na nguvu nilikuwa sina, lakini kupitia mtumishi Elibariki Sumbe nilikuwa niko namfuatilia sana. Nilikuwa nasema Bwana na mimi aniponye, anipe upendo kwa ajili ya mke wangu, tuwe na upendo, tuwe na ukaribu, na Mungu akafungua ile. Kwa sasa hivi ninakuwa na upendo na mke wangu na kuwa namtamani kila mara. Nashukuru Mungu kwa ile. Na ingine shukurani ilikuwa ya mke wangu, wakati nifika alikuwa anapata mimba inatoka, na alikuwa areceive tena kama tauza kadhaa. Ilikuwa ikimuuzi sana, kila mwezi napita ni hivyo, mwezi napita, wakati ya kureceive areceive. Lakini niliendelea kutia maombi kupitia YouTube, mtumishi wa Mungu ku online na akareceive, na sasa hivi iko mjamzito. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ile. Ila nabaki tu na matatizo kidogo, pain, niko na pain right side chini ya tumbo, lakini ninaamini itaendelea kuisha kwa jina la Yesu, itaendelea kuisha. Niko naendelea kufata sana mtumishi Mungu ambariki, aendelee kumpa nguvu na ufungulivu wa kufungua wengine na kanisa nzima. Mungu awabariki na muwe na tukumbuka sisi tuko nje ya nchi. Asante. Na nadhani Mungu akishasaidia passport yangu ikitoka nje, kuna wakati nitatembea ku nchi ya Tanzania ni shiriki pamoja na nyinyi. Asante.